Yes. Tashwishi kweli kweli, tashwishi namna hiyo ya.
Tashwishi kweli kweli. Exactly. Na
Hapa kuna Yanga, hapa kuna Simba, lakini wote kwenye kila mtu na group lake wako mwishoni kabisa.
Simba. Yeah. Yeah.
Hii kisoka tuwaiteje?
Oh! Mikia Boys waning'iniaji, kwa sababu huyu kwenye grupu lake ananing'inia na huyu kwenye grupu lake ananing'inia.
Waning'iniaji. Naam. Yeah. Naam.
Kwa hiyo jina pekee linalowafaa watoto wa Kariakoo ni Mikia Boys.
Naam. Yeah.
Yeah.
Tashwishi namna hiyo ya.
Exactly. Na
Ya, tukianza na Yanga sasa hapa sawa.
yeah.
Yanga naona alipokuwa amejiandaa kucheza na Al Ahly waliweka Bakadei, wakavaa misuli na wakaenda uwanjani, na msemo wa Tabu Lele la ndo ulikuwa kwa niaba ya hiyo mechi.
Yeah. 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 Yeah.
Kwanza wale jamaa wa Tabu Lele wako wapi?
Oh! Kwao walipata tabu kwa sababu unaona wazi Yanga amemsafirisha kijana wa tabu ile ile kuja Tanzania kuja kuendeleza tabu, kwa sababu Yanga alitoka kwenye draw, anaenda kucheza na Ahly akitaka matokeo, akaenda kumtafuta kijana aliyeimba tabu ile ile ra.
Walipata tabu. Naam. Yeah. Yeah. Naam. Naam.
Kwa hiyo ukaona kabisa Yanga wamekubaliana na mwendelezo wa tabu.
Wa tabu.
Kwa hiyo tabu ile ile ra, sijui Shumamila tabu ile ile ra.
Ile la. La.
Kwa hiyo Yanga walikuwa wamekubaliana nacho na exact na
Naam. Tashwishi. Yeah. Kwa kikosi cha Simba sasa mpaka sasa hivi kina pointi 2 ambacho kime draw,
yeah. Yeah.
kime draw kama alivyo ndugu yake, kina pointi 2 sasa.
Yeah.
Lakini ukiangalia kundi la Simba kuna ASEC anakiwasha kweli na Wydad naye kafufuka, walishindwa kuchangamka kabla alipokuwa amekufa.
Yeah. Yeah.
Kwa Simba sasa ilivyo sasa hivi na Al Ahly kaamka, ni rahisi kuingia robo finali?
Oh, ngumu.
Ngumu sana.
Ngumu sana.
Kwa nini?
Ni rahisi sana ngamia kupenya kwenye tundu la sindano, tena akiwa amejimwambafai na anapita bila kugusa, kuliko Simba kuvuka hatua hii aliyopo kwenda hatua inayofuata, kwa sababu alishindwa kuyapata matokeo kipindi Wydad wakiwa wamesinzia, wamelala fofofo.
Naam. Naam. Yeah. Naam. Naam.
Sasa Wydad wameshapiga hadi mswaki, wamekunywa hadi chai, ina maana unaona kabisa hakuna pa kupenyea na wameshaamka.
Yeah. Yeah. Wameamka. Tashwishi namna hiyo.
Exact. Na
Moja ya changamoto ambayo Simba ilikuwa inaipata ni kukosekana kwa kocha.
yeah.
Baada ya kumtoa mzee wa Objective amekuja Benchika na Bongozozo.
Yeah. Yeah.
Na kocha ni mzuri na anawania tuzo.
Yeah.
Ni kwa nini sasa Simba bado haijaanza kucheza ule mpira wa kituzo, tuzo ya kocha bora, au inamhitaji nani
Oh! Misso Misondo aje kuokoa.
aje kuokoa pale?
Misso Misondo akija akawa kama kocha msaidizi kumsaidia Benchika, maana yake ni kwamba watakuwa wanapata vibe fulani la utawaua.
Naam. Yeah. Naam. Yeah.
Kwa hiyo ina maana ni kwamba mpira unapokuwa unachezwa, Misso Misondo atakuwa analeta vibe kwa Benchika, kwa sababu Benchika kapoa.
Naam. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kama analeta vibe, maana yake na wachezaji uwanjani watakuwa wanafanyaje?
Yeah. Hata Onana akikosa goli anamuuliza umepigaje hapo?
Umepigaje hapo, utawaua.
Naam.
Kwa hiyo unajikuta unapata matokeo.
Yeah.
Kwa hiyo Simba inahitaji kocha msaidizi Misso Misondo.
Naam.
Na exactly.
Tashwishi namna hiyo.
Na
Tashwishi ya mwisho.
oh! Hakika maji marefu haogelei mbilikimo, ndio kitu ambacho tunakiona sasa.
Naam. Naam.
Tusubirie kama kweli wataogelea wakatoka, maana yake yale maji ni ya bahari, yalienda yakamwacha mbilikimo alipo.
Yeah. Naam.
Na exactly.
Tashwishi namna hiyo. Tashwishi kweli kweli.
Tashwishi kweli kweli.
Hauboi.